So yote tisa kumi, lakini sasa nadhani nimeanza kuwa mpenzi mkuu wa siasa za Tanzania, ama zile ambazo ni siasa tulizokuwa tunaziona zimepoa, zimetulia, yani sasa hizi zimekuwa ni siasa za changamoto ama zimekuwa ni siasa za nipe nikupe ya maneno peke yake. Na tofauti kubwa ya Kenya na Tanzania ni ile ya kwamba Wakenya ama siasa za Kenya, wale ambao ni wapinzani wanafanya upinzani wao kupitia nguvu ama action tunavyosema, wakati kule ambako ni 255 nchi ya Tanzania, zile siasa zao ama upinzani wao wakimpinga yule ambaye ni rais pale, wanatumia mdomo na maneno ambayo ni makali, anapata kama ni visu vya kukata. Sasa kuna huyu ambaye ni mbunge ambaye anajiita Gwajima, ambaye vile vile pia ni pastor nitasema, ama ni mhubiri ama ni mtu ambaye anahubiri kanisa, na vile vile pia ni mtu ambaye ndio mwenyekiti cha kanisa fulani ama yeye ndio anashikilia kanisa fulani pale nchini Tanzania 255, ambapo aliweza kufungiwa kanisa lake nchi nzima. Mpaka nakumbuka tulikuja hapa kwa KJ YouTube channel na tukakashifu kile kitendo ambacho ni cha kufungia makanisa nchini ama kufungia makanisa kwa sababu ya kosa la mtu mmoja, ambapo kama mtu mmoja amekosea kwenye ile kanisa, anafaa ile sheria ya nchi ichukue mkondo kwa kumshika yeye na kumwadhibu yeye, la sio kufunga makanisa yote watu wasiende abudu just because of the one person ambaye amefanya makosa. Sasa huyu jamaa aliweza kupotea kwa takriban mwezi mzima hivi, ambapo watu walidhani kambe kama ameenda sehemu ya kujificha, kwa sababu alionekana wazi kabisa kwamba ameingilia serikali ndani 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 kabisa. Hivyo basi akaonekana kambe kama maisha yake ameweka hatarini mwenyewe, na watu walijua wazi kabisa huenda akatekwa ama huenda akamalizwa ama huenda akapotezwa na watu wasiojulikana kama inavyofahamika pale Tanzania. Lakini Gwajima hapo jana aliweza kujitokeza na kutoa kauli zake ama na kutoa hotuba yake ambayo ilikuwa imechukua takriban lisaa zima na nusu, akielezea mpango mzima wa kile kitu alichokiongea pale awali. Ni kitu gani hichi ambacho Gwajima alikiongelea pale awali? Gwajima alikuwa anaelezea kuhusu utekwaji ndani ya nchi ya Tanzania, na hivyo akasisitiza na kusema kwamba kivyovyote vile ataendelea kuongelelea kuhusu utekwaji ndani ya nchi ya Tanzania, no matter what come rain come sun, ataendelea kuongea hiyo bila kuogopa yoyote, bila kujali yoyote, na bado yuko kwenye chama tawala, chama cha CCM, ambapo hakuwahi mtaja mtu yoyote, lakini alisema jana kwamba zile mifano ama ile mifano niliyotumia, kwa sababu Gwajima, nikukumbushe tu ile mifano aliyotumia ambayo ndio ilimleta shida. Gwajima alitumia mifano ya watoto wa marais ambao wako madarakani ama marais ambao tayari wametangulia mbele za haki, na akatumia mifano ya watoto wao kwa kusema kwamba je, mfano kama marehemu Magufuli, mtoto wake ambaye amebaki hapa duniani kwa hapa Tanzania, je, akitekwa serikali itaweza kunyamazia ama ile familia ya Magufuli itanyamaza? Haitatoa kauli, haitasema ya kwamba mtoto wetu ametekwa? Na akaendelea na kusema kwamba je, mtoto wa Mama Samia, mtoto akamtaja mpaka jina lake na akasema kwamba yeye ni rafiki yake mkuu. Je, endapo yule mtoto atatekwa na kuuliwa ama kutobolewa macho, je, serikali ya Tanzania ama Mama Samia atanyamaza wakati mtoto wake ametekwa? Na akaendelea vile vile akamtaja mpaka yule ambaye ni mstaafu Rais Kikwete, Jakaya Kikwete, na akasema je, Jakaya Kikwete mtoto wake akitekwa nyara leo na bado vile vile atobolewe macho ama auliwe, apotezwe, achukuliwe na wale wale watu ambao wanajulikana kama ni watu wasiojulikana, je, wale ambao wanaungana na Rais Kikwete ama Kikwete ama serikali nzima ya Tanzania, je, itanyamaza? Haitauliza swali? That is the question ambayo huyu Gwajima alikuwa amewekeza kwenye serikali ama ametoa kama mfano kwa serikali. Kwa sababu gani? Yeye alikuja akakashifiwa, akaambiwa kwa nini anaongelelea story ya utekwaji wakati yeye yuko ndani ya serikali, na akasema kwamba mimi niko ndani ya serikali, lakini naongelelea wananchi wengi wale ambao wako nje kule, ambao wanataka mtu mwenye sauti aipaze mbele ya serikali ili serikali iweze kusikia na kufanya kile kitu ambacho kinaonekana kama kitakuwa cha haki sawia kwa kila mwananchi, yule ambaye yuko juu na yule ambaye yuko chini, of which ilionekana kama ni tofauti wakati yeye ni mbunge ndani ya serikali, yeye yuko kwenye mrengo wa serikali, yeye ni mtu ambaye alichaguliwa na yule ambaye Ambaye ndio alianzisha hino serikali ambapo mpaka sasa hajageuka, alafu akaonekana kambe kama anapinga ile serikali. Lakini nikwambie tu ama nikujuze tu kwamba ametokea kuwa mbunge pendwa kwa wale wanyonge, ama ametokea kuwa ni mbunge ambaye anapendwa kwa wale ambao wameumizwa, wamedhalilishwa na serikali nzima ya 255, ambapo baadhi ya wengi sana waliweza kutekwa nyara, lakini wakawa hawana msemi ama wakawa hawana mtu ambaye angeweza kuwasemea, kwa sababu labda ni wanyonge ama sauti zao hata wakazipaza vipi haziwezi zikasikika kule juu. Lakini Gwajima kwa sababu amejitokeza na kujitoa mhanga na kusema siogopi yoyote yule, lakini lazima nitaheshimu serikali yangu, but maswala mazima ya kutekwa na kataa na nitaendelea kukataa na nitasema hadharani ili mradi yaweze kuisha ndani ya Tanzania.
Nikasema vyombo hivi vikiwa imara na madhubuti anaweza kudhibitiwa vizuri. Lakini mimi sasa nimeshauri haya yote kwa namna ya uzuri, kanisa likafungwa. Hasa unakuwa unajiuliza, hasa kanisa limefungwaje kwa sababu haya? Lakini nataka kusema na mtu yoyote kuhusu utekaji, mimi simwogopi mtu. Siogopi asubuhi, siogopi jioni, siogopi mchana. Kuhusu utekaji siogopi mtu. Hata kama ungefunga makanisa kwa miaka 100, kuhusu utekaji, stop abductions and disappearances of persons. About abduction, I don't swallow. No matter how long it take, siwezi kuacha kuzungumza kama watu wanaendelea kutekwa. Hiyo siwezi kuacha. Nataka mtu ajue nipo na nitaendelea kuwepo sana. Na nipo CCM. Unajua kuna watu wengine ukizungumza wanasema, anataka kuhama CCM, anataka kuhamia Chauma, anataka kuhamia Chadema. Nipo CCM na nipo kwa kufika CCM. Humu humu ndani ya CCM tutabanana humu humu ndani. Hakuna kutekana, hakuna kuumizana, na tuisimamie serikali ifanye yale mambo ambayo yanatakiwa kufanya. Sijasema kwamba CCM ndio inateka. Vizuri nieleweke, sijasema CCM inataka, lakini CCM ndio chama chetu kilicho madarakani. Na ndio maana nimesema madhumuni na malengo ya Chama cha Mapinduzi.
So on my side mimi nimechukulia ni kauli ambayo ni kauli ya nguvu, ni kauli nzuri na ni kauli ambayo wananchi wanyonge wengi wanaipenda. Najua wazi kabisa Tanzania ina wale watu wengi ambao wanamsupport ama wanampenda sana, sana Mama Samia, na nikwambie tu kwamba sote tunampenda Mama Samia kwa sababu ni mwanamke ambaye ni mchapakazi, ni mwanamke ambaye alikubali kuchukua jukumu ambalo mara ya kwanza lilidhaniwa kama litakuwa jukumu zito sana kwake, na ni mwanamke ambaye amejitahidi sana hata baada ya kwamba amekashifiwa na nchi za nje na nchi za majirani wameweza kumpiga vita kwa njia moja ama nyingine, lakini ameweza kusimama na kudumisha amani nchi ya Tanzania. Lakini vile vile pia tukumbuke kama sisi ni binadamu, na siku zote binadamu tuna kasoro, binadamu hatujaumbika tukakamilika, binadamu tuko na kasoro moja ambayo huenda ikawa sisi wenyewe tunadhani kambe kama tuko vizuri, tuko sahihi, lakini wale wenzetu kule nje wakawa wanatuona ama wanaiona ile kasoro. Basi endapo tutakosolewa ama endapo tutashauriwa, nafikiri ni sahihi tuweze kuchukua ule ushauri ambao tumepewa ili tuutafakari na tuufanyie kazi, tuone je, kuna ushauri ambao tumepewa, je, tukijaribu kuufanya hivi na hivi itakuwa salama kwetu ama tutakuwa tunaharibu? Na tukiona inakuwa salama ama tukiona ni ushauri ambao ni salama kwetu, basi nafikiria ni sahihi sisi kama binadamu pamoja na yule ambaye ni rais wa Tanzania aweze kuichukulia ushauri wa Gwajima muhimu sana, ambapo Gwajima hakusema Mama Samia anateka watu, lakini Gwajima amesema kwamba kunao watu ambao wanawateka wa Tanzania. Hivyo basi serikali ya nchi ya Tanzania ambayo inaongozwa na Mama Samia alikuwa ni kama yuaisisitiza kwamba iweze kuchukua nafasi ili mradi wasisitize huu utekaji uweze kuisha. Sasa kama Mama Samia anajua wazi kabisa 100% ya kwamba serikali yake haihusiki na utekaji nyara ndani ya Tanzania, basi anapaswa asimame kidete na kuenforce the serikali ama kuenforce ile jeshi la serikali ama lile jeshi ambalo ndo liko kwa ajili ya kulinda wananchi wa Tanzania ili liweze kukomesha hawa watu ambao wanajulikana kama watu wasiojulikana, hata baada ya kwamba Serikali imefanya uchunguzi mzima, na kwa sababu tunaliamini jeshi la Tanzania, tuko na uhakika kwamba watafanya hivyo na Watanzania watapata ile amani yao ambao wanadhani kambe kama ilikuwa karibu inazorota na iweze kupotea ndani ya nchi ya Tanzania. Tunawapenda na wapenda, na sote tujivunie amani ambayo iko nchi ya Tanzania. It is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Till next time guys, thanks for watching.